Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2023 muda wa saa 1 huko katika kijiji cha Bweni na kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, tarafa ya Kaskazini, wilaya ya Mafia na mkoa wa Kipolisi Rufiji, watu 7 toka katika kaya 4 tofauti walibainika kufa baada ya kula nyama ya samaki aina ya kasa anayesadikika kuwa na sumu. Majina ya hao waliofariki ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa ni Abdalah Hatibu Nyikombo, huyu ana miaka 4, ni mshirazi na mkazi wa Bweni. Wa pili ni Makame Hatibu Nyikombo, huyu ana miaka 9, ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Bweni. Wa tatu anaitwa Mohamed Juma Makame, huyu ana miezi 7, mshirazi na mkazi wa Bweni. Wa nne anaitwa Ally Selemani, huyu ana miezi 8, ni mdengereko na mkazi wa Kanga. Wa tano anaitwa Salima Dota Omari Mjohi, huyu ana miaka 28, ni mshirazi, mkulima na mkazi wa Bweni. Wa sita anaitwa Minza Dota Juma Hatibu, huyu ana miezi 10, ni mdengereko na mkazi wa Bweni. Na wa saba ni Ramadhan Karimu, huyu ana miezi 8, ni mdengereko na mkazi wa Bweni. Aidha, marehemu hao walifariki majira tofauti tofauti katika tarehe tajwa hapo juu. Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi wa kitabibu katika hospitali ya wilaya Mafia na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo bado kinaendelea kuchunguzwa na watuhumiwa watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi wilaya Mafia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Katika hatua nyingine, watuhumiwa hao nao wamelazwa katika hospitali ya wilaya Mafia baada ya kuzidiwa wakiwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, kwani na wao walikula nyama ya samaki huyo. Natoa wito kwa wavuvi wote wa wilaya ya Mafia kuacha tabia ya kuvua samaki aina ya kasa ambao ni nyara za serikali, bali wafuate taratibu, sheria za uvuvi wa samaki hao. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kwa wavuvi wasiofuata taratibu na sheria za nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.